Muda wao umepita kwa umri na kwa uwezo, au kuna watu walikuwa wanategemea nafasi ndani ya CCM na serikalini wamezikosa, wameamua kuunda kundi la kutaka kuijeruhi nchi yetu. Polepole hayuko peke yake, lakini pia anatumiwa na mabeberu wa nje. Akiwa huko nje amepata connection ya kuwasiliana na watu ambao ni maadui na nchi yetu, na ndio maana anatoka mbele, anatoka kifua mbele, anazungumza mambo ambayo hayapo. Anasema kanuni zimekanyagwa, kanuni za chama zimekanyagwa kumpata mgombea urais. Hakuna kikao kikubwa ndani ya Chama cha Mapinduzi kupita mkutano mkuu wa CCM wa taifa. Mkutano mkuu wa CCM wa taifa ni kikao ambacho kinaweza kufanya mabadiliko yoyote ndani ya katiba, kwenye kanuni na kwenye miongozo ya Chama cha Mapinduzi. Ndio mkutano wa mwisho. Kwa hiyo mkutano wa mwisho umeamua, huwezi kwanza kuzungumza vikao vya chini. Yaani mkutano wa CCM wa taifa ndio kikao kikubwa chenye maamuzi kwenye nchi yetu. Kwa hiyo mkutano mkubwa ukiamua, hakuna tena kikao kingine chenye uwezo wa kupinga maamuzi yale yaliyoamuliwa na mkutano mkuu. Mgombea wetu wa urais Mama Samia Suluhu Hassan ni mgombea halali aliyependekezwa na mkutano au na kikao halali chenye mamlaka ya mwisho wa kutoa miongozo, maelekezo kwenye taifa la Tanzania. Kwa hiyo ninachoweza kuambia Watanzania, mgombea wetu ni halali kwa sababu aliteuliwa na mkutano halali ambao ndo mkutano wa mwisho, na huwezi kurudi sasa nyuma ukaseme twende mkoani tukajadili. Huwezi kujadili mkutano, huwezi kujadili kikao cha juu. Kwa hiyo sisi kwenye eneo hilo tulishamaliza. Ninachoweza kumuomba Polepole kama mdogo wangu, kwa sababu kwa umri ninamzidi, kama mdogo wangu Polepole, ninachoweza kumshauri ni kwamba atulie. Nafasi ambayo alipewa ni nafasi kubwa sana ambayo watu wanasubiri hawajawahi kupata, lakini ninajua sio akili yake, ni mabeberu wanaomsumbua pamoja na watu wasioitakia mema ndani ya Chama cha Mapinduzi na ndani ya serikali. Wengine wamestaafu serikalini, wengine wamestaafu chamani, wengine bado wako kwenye mfumo, wanadili na Polepole, na yeye anasema amejitoa muhanga na kwamba hatapatikana, na watu wanasema huyu ni sawa na za mwizi ni 40. Watanzania hawawezi kukubali kwamba wapoteze amani ya nchi yao kwa sababu ya uroho wa madaraka. Kama yeye sio mroho wa madaraka, atoke leo aseme